Welcome guys to my channel. My name is Sarah brainy 254. Karibu kwa YouTube channel yangu. Kama wewe ni mgeni, continue to subscribe guys, ni support. Ehe, asanteni sana kwa kunifikisha 2K, nashukuru. So leo nilikuwa nataka kuongelelea kuhusu huyu msichana mtoto kutoka Ethiopia anaitwa Baby Heaven. Huyu mtoto aliachwa na mama yake na baba yake, baba yake wa kambo. Wacha nimuite baba yake wa kambo. So guys, hii story iko hivi, nimekuwa naifuatilia, nimekuwa naifuatilia na leo ningependa tuongee, manake hii story pia inatuhusu kama sisi tunaweza kuwa, kama unaweza kuachia mwanaume mtoto ama ukaacha mtoto na bwana yako Kenya ukikuja Gulf kufanya kazi. So guys, ningependa kuzungumzia kuhusu hii story. Huyu Baby Heaven aliwachwa na mama yake. Mama yake alikuwa anafanya kazi, akamwacha na babake wa kambo, ambapo si babake mzazi, ni wa kambo. Lakini kama vile tunajua kuna baba wa kambo wazuri tu, wazuri kabisa. Unaweza kuwa mtoto si wake, lakini huyu mtoto akamlea vizuri kama wake. So huyu mama aliamini huyu bwana kabisa, aliamini huyu bwana kabisa, akajua huyu bwana anaweza kunilelea watoto. So huyo msichana mnaona hapo kwa screen ndio nazungumzia, ako katoto kako na miaka 7, nika Muethiopia, mamake ni Muethiopia pia, baba Muethiopia. So guys, kuna hii story, huyu msichana ameuliwa na babake wa kambo, ambapo kufuatilia kulingana na vile nimefuatilia hii story, mama alitoka kuenda akamwachia baba wa kambo mtoto. Wakati alimwacha kama vile huwa tu anamwacha, asiyejua kama hiyo siku yenye alimwachia ndio ilikuwa siku yake ya mwisho kuona mtoto wake. Sasa kitu yenye huyu baba alifanya, sijui shida inakuanga shida gani kwa wanaume, baadhi ya wanaume, akamshika akamrape miaka 7 huyo akamrape. Inasemekana wakati alishamaliza, wakati alienda kupelekwa, wakati alipelekwa mochari, walikuwa wanasema ni kama alikuwa amewekewa mchanga, yani alimwekea mchanga ili asiweze kupiga kelele, ni kama mchanga ama simiti, kulingana na sister yake mama yake. Sister yake mama yake ndio alikuwa anaeleza hiyo story jana, ndio alikuwa anaeleza. So huyu mtoto wakati huyo alimwekea akamrape kabisa. Cha kustaajabisha, nasikia hata huyo bwana ako karibu kurudi. Kile kitu ilinistua ambapo mi sijaamini mpaka saa hii, huyu sister ya mama yake ndio alikuwa anaeleza jana kwa live ya TikTok. Alikuwa kwa live ya TikTok jana, alikuwa anaeleza. Ilikuwa inasemekana huyu mwanaume alishikwa na kidogo hivi atatoka jela. Ile siku yenye alimfanyia huo unyama, akachukua mpaka kijembe akamkatakata, akachukua mpaka akamvunjavunja, ndio isemekane ni kama alisema mtoto alianguka kutoka juu kwa ukuta na akaenda hapo nje akabomoa kiukuta hivi, ndio isemekane mtoto alilaliwa na hiyo ukuta. Akaenda akabomoa ukuta hivi, isemekane mtoto alilaliwa na hiyo ukuta. So wakati huyo mama alirudi akapata huyo mtoto yuko hivyo, kumbuka hata huyo bwana hakutoroka. Nasikia kulingana na sister ya mama yake alikuwa anaeleza jana, alikuwa anasema mama yake na huyo bwana, manake huyu mama ni kama alimpenda bwana zaidi, yaani alimpenda bwana zaidi, lakini cha kustaajabisha ni sijui kama alimpenda bwana zaidi kuliko damu yake, mtoto wake. Alafu mi najuangu uchungu wa mama, uchungu wa mtoto aujuao ni mama. So hii ndiyo kitu mi sijaamini na bado haikuniingia akilini vile huyo sister ya mama, sister yani auntie yake yaka katoto ndio alikuwa anaeleza jana. So alikuwa anasema huyo baba walishirikiana na mama yake kumuosha ile ushahidi inini, ile ushahidi ifanye nini itoke, ati walisaidiana na huyo mama kumuosha. Au kama msimama mtoto wako umepata amefariki, mtoto mmoja unayempenda, alafu tena urudi tena wewe ushirikiane na huyo bwana ati wewe umuoshe huyo mtoto kupoteza ile ushahidi. Yaani ile alikuwa shamkatakata, madamu zimejaa, kila kitu imejaa, ili apoteze ushahidi. So mimi hiyo ni kitu mi kwa upande wa kwangu mi sijaamini, manake najua mtoto anauma.
Ikiwa mtoto wa jirani atakuuma kama wako, ama umeona mtoto fulani amepigwa kichapo fulani na unaona ni kama mtoto wako, je, itakuwa mama mzazi ashirikiane na huyu bwana kuosha hii nini, kuosha hiyo mwili ndio isijulikane? Kawaida tu ya Waislamu kukufa kama asubuhi unazikwa kama jioni, pengine umekufa saa 8 unaweza zikwa na sala ya saa 10. So mimi hapo huyo sister yake alieleza, tena alieleza na Kiswahili kabisa, alikuwa anaeleza vizuri na Kiswahili, lakini mahali mimi alikuja kunichanganya ni hapo kwa kusema ati mama yake walisaidiana na bwana after kuua mtoto. Je, mama anaweza kufanya hiyo kitu? Mi kwa upande wa kwangu mi niliona hapana. Hiyo naye nilikataa. So guys, hii kitu inatufundisha nini? Saa hii ni kuketi kwa maombi kuombea watoto wako, manake hata huyo mwenye bwanako mwenye umemwachia watoto huwezi kumwamini. Kuna mzee ameishi na watoto miaka 18, nafikiri alikuwa anatangaza kwa Citizen TV. Ameishi na watoto wake karibu mtoto wake, mama yake aliwaacha akiwa mdogo. Na hii tabia pia tunaacha acha watoto kwa mabwana, heri uachie hata mtoto mtu mwingine, hata wa familia yenu, hata kama watateseka, lakini ni ya muda tu. Unaona huyu mzee ameua mtoto wa miaka 17, niliona, na kijana ni kama alikuwa anajaribu kuepa. Kijana wa mwisho alimgongea kwa mlango, ni kama alikuwa anajaribu kuhepa, alafu akamgonga shoka hapa akaanguka. Mwingine pia akamgonga shoka hapa. Hebu fikiria wewe mtoto wako miaka 17 upate amekufa. Fikiria miaka 12 upate amekufa. Huu miaka 17 inaonekana aling'ang'ana na babake sana, lakini kwa vile babake alikuwa anapanga zile kalikali akamshinda nguvu. So guys, kama umeacha mtoto wako na mwanaume, mi naona heri tu tuwe tunanyenyekea. Unajua saa ingine unaweza kumwambia kitu na akageuzia hao watoto. So kila kitu ni kunyenyekea. Hebu tumtii, yani tuombee tu watoto wetu. Kwa yule mwenye ameachia bwana watoto, tuombee watoto wetu. Manake saa ingine hasira yako inaweza kufanya hasira yake ikapanda, alafu akaua yule mtoto. So unaona huyu mtoto Heaven amekufa hivyo hivyo. Amekufa hivyo. Sasa nasikia hata huyo bwana ako karibu kutoka. Sasa bwana muuaji ako karibu kutoka. Sijui kwa nini mtu wa mbusaa wa chang'aa anashika, anafungwa maisha, anashikwa. Lakini mtu wa kuua wiki 2 wiki 3 ashatoka. Guys, tuzidi kuombea, tuombee familia yetu, tujiombee, tuombee. Hii kitu imenifunza sana. Mi nilikaa kwa hiyo life 3 hours nikisikiza, lakini niliumia roho yangu, lakini hakuna vile naweza kufanya. Kwa hivyo guys, continue to subscribe, like, comment, share na wapenda. Mwa.